Harmonize amejitokeza kufunguka kuhusiana na video ambayo ina trendi kwa sasa kwenye social media ikimuonesha akiwa amezungukwa na walinzi wakiwa zao kasino. Na taarifa za hapo awali ambazo zilitoka ni kwamba Harmonize alimrushia glass moja kati ya wahudumu au watu walikuwa wanacheza nao.
Wahudumu, lakini wengine wanasema alileta fujo kwa wateja.
Umeelewa. Sasa na Baba Levo aliongea pia hilo, mbunge wa Kigoma mjini.
Kigoma mjini.
Sasa Harmonize anasema kwamba si kweli hizo taarifa, bali Baba Levo amekuwa akimtukania sana mwanamke wake Kajala na amekuwa akimzungumzia vibaya hata mbele yake. So hilo swala yeye limchukiza na kweli kiliwaka, nakiri hilo, na ameiomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemtagi mpaka spika wa bunge hapa Mheshimiwa Zungu kwamba passport ya kidiplomasia aliyokuwa nayo Baba Levo inatumika tofauti, kwa sababu wanasema kwamba baada ya vurugu kutokea Baba Levo akapigia simu polisi kwamba yeye ni mwanadiplomasia amefanywa vurugu, hivyo wachukue hatua.
Spika wa bunge. Mwana diplomasia.
So Harmonize ameliomba bunge kwamba waweze kufuatilia hili swala na sio swala zuri. Sasa
Na huyu Harmonize anasema mara kadhaa wakiwa wanacheza kamari, akilewa anakuwaga mgomvi Baba Levo. Na kama unakumbuka kuna kipindi amempiga, akampeleka mahakamani, sijui alitaka kumpeleka, sijui alimpeleka
Yeah. Alimpeleka mahakamani, wakaja akasuluhishwa na niliu na Kusaga, Joseph Kusaga, yes.
na hivi ni Kusaga? Yeah, ni Kusaga. So yeah.
Sasa kupitia Insta story yake Harmonize ameandika, hiyo video inayosambaa nimezungukwa na walinzi wa kasino imekuwa recorded na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania B Levo, Baba Levo, tukiwa tunacheza kamari. Mara kwa mara anakuwaga na mdomo akishalewa na mara kadhaa amekuwa akilitaja jina la mke wangu kwa ubaya. Binafsi bora unitukane mimi uwezavyo, lakini ukinikashifia mke wangu ambaye hayupo hata hapo, najiona dhaifu sana. Yani nakuwa sababu ya yeye kutukanwa bila hatia, yani namtukanisha. Kwa hiyo vurugu zimetokea, kiliwaka. Kasino nilipotaka kuondoka akapigia simu polisi na kujitambulisha yeye ni diplomatic ili tufedheheshwe. Kifupi, passport ya serikali anaitumia vibaya. Nilipotaka kutoka eneo hilo walinzi walinizuia mimi na timu yangu kwa muda. Mzee wangu Zungu Musa amemtagi hapa na kamati ya nidhamu ya bunge. Mkihitaji ushahidi wa hilo, kila kasino ina kamera, ushahidi upo. Kwa dhamana aliyopewa kuiwakilisha Kigoma, nilitarajia ataacha tabia za utoto huu, ila simuoni akiacha. Sadly, hakuna cha mteja yeyote niliyegombana naye, ni yeye mwenyewe, asiseme vitu nusunusu. Hiyo video ni ndefu, ni ndefu, ameposti kipande kifupi ili kunichafua.
Ndefu.
Licha ya kwamba Watanzania wengi walinisihi sana kutoshare hiyo video, maana wanajua ukweli. Ameng'ang'ana kuiposti ili kuharibu image yangu. Anyways, brand yangu inatengenezwa na Mungu. Ukisema inakufa ni kama unawaambia watu uwezo wa Mungu unaisha. Siku brand yangu ikifa, hutotumia nguvu kuwaelezea watu. For now unalazimisha, mheshimiwa mbunge. Umeelewa? Huo ni ujumbe wa Harmonize kupitia
Pamoja na yote ulioyafanya, ila bado nakutambua kama mheshimiwa mbunge.
yeah, kama mheshimiwa mbunge.
Yeah.
Lakini mimi sasa huo ni ushauri wangu mimi, si ndio? Kwa level aliyokuwa sasa hivi Baba Levo, inabidi tu vingine viepuke.
Mimi si hapa nilikuwa nakuuliza kwani Baba Levo alienda kufanya nini?
Wabunge wengi wameenda, Mheshimiwa Babu Tale ameenda kule kusupport, ile ni timu inacheza pale.
Ile alienda kwenye nani?
South Africa wameenda kwa ajili ya timu hiyo.
Sasa hayo ya kamari.
Kamari kama anacheza ni yeye mwenyewe. Kamari kama anacheza ni yeye mwenyewe. Lakini sasa unajua situation kama hizi, kugombana na mtu.
Akilewa anakwambia.
Alafu sio hivyo tu, hata kuna muda Baba Levo anajivua kofia ya ubunge. Mfano kama vile kuwa shabiki wa Diamond sio kosa, lakini kupigisha shoti, kumzungumzia vibaya msanii mwingine, sasa hapo unakuwa una dhamana tayari.
Sasa hapo imeingia wapi hiyo ya Diamond?
Yaani hujanielewa kitu kimoja. Ninachomaanisha hata matendo yake mengine anayofanya kwenye social media, sasa hivi ameshakuwa mheshimiwa, hawezi. Mfano, Mwana FA ni msanii, si ndio? Lakini sasa hivi kuna vitu hawezi kuwa side kwa sababu wewe ushakuwa muhimili wa nini? Yaani wewe upo kwenye muhimili wa serikali.
Amna, hiyo kwenye muziki haina shida.
Kwenye muziki yeye kubaki kuwa mfano Professor Jay alikuwaga msanii.
Kwenye muziki haina.
Ni msanii, si ndio? Alikuwaga mbunge, si ndio? Alikuwaga mbunge, lakini angalia behavior zake, alianza kuwa msanii akaenda kuwa mbunge. Angalia behavior zake alikuwa anazifanya.
Labda wewe unasema ile kumsifia sifia kunini?
Hata kama haina shida kumsifia, kupigisha shoti.
Ipi sasa?
Mfano umeona alichozungumzia kuhusiana na issue ya Diamond alivyoongea, issue ya Arena na Harmonize kutupiana maneno, ndo aliongea maneno hayo.
Nani? Baba Levo.
Aya, mara sijui amefulia. Sasa wewe mbunge unaenda kuzungumza vitu kama hivi kwenye nanili?
Nilifikiri eti kuonyesha mapenzi yake kwa Diamond ile, nitaka niseme hasa hiyo inahusiana nini?
No, hilo sio kosa. Sio kosa, lakini tu kwa sasa hivi Baba Levo inabidi afahamu nafasi yake aliyokuwa nayo kwenye jamii, na nafasi kubwa sana. Aache haya mambo mengine ya wasanii watakuja kutukana. Kuna mtu siku atakuja kupigana. Mfano, angemngoa meno kule, kwa sababu mwisho wa siku kama umemtukana kuna self defense, mtu anaweza kukupiga, umeelewa?
Si unaambia kiliwaka hapo.
Kiliwaka, sijui umeelewa. Sasa umeona mambo kama haya hapa yanakuwa sio sahihi. Na Harmonize
Sasa yote hayo chanzo ni Kajala. Si unamsikia Harmonize, yani kwamba we nitukane mimi fresh, lakini kumzungumzia mwanamke wangu ndo sitaki.
chanzo ni Kajala. Yeah, Harmonize hataki kutuka. Yeah, of course. Ila kiuhalisia kabisa hii ni kweli. Yaani hata mimi unapokuwa kwenye mahusiano na mtu inamaanisha wewe mwanaume anakuwa protector kwa mwanamke wake.
Lakini sema nikwambie kitu.
Lakini hata mwanamke pia huwezi, mwanamke mwenye akili timamu hawezi kukubali kuona mume wake anazungumziwa vibaya.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Baba Levo na Harmonize wanagombanaga hivi hata kabla ya Kajala. Unakumbuka ile waliopigana?
Sasa kwa mujibu wake yeye, Harmonize anasema amekuwa akimzungumzia vibaya, inaonekana ni tukio linajirudia mara kwa mara kwamba Baba Levo anamzungumzia vibaya Kajala wanapokuwa wanakutana.
Hiyo ya sasa hivi sasa. Si wanakutana, yani si wanakutana huko.
Lakini pia sasa Baba Levo, hata kama unacheza kamari, tafuta sehemu za ki-VIP kucheza kamari. Kila level ya maisha ina level yake.
Wewe kwani umepajua anapochezea kwamba sio VIP?
Mfano, hujanielewa. Ni VIP, makundi ya watu na mfano kwa kitu moja. Kwani wabunge hawaendi club? Hawaendi sehemu za starehe?
Mimi huko sijui.
No, wanaenda, lakini kuna sehemu unakaa ambayo upo na wenzako jamii moja.
Sasa unasikia?
Sasa wewe
Hiyo VIP unayoisema wakina Harmonize wapo na wenyewe VIP.
inaweza ikawa VIP, lakini kuna sehemu, kuna kundi la watu la kuongozana nalo.
Sasa Ricky kwenye kamari kila mtu anamjua kibonde wake. Anajua nikicheza na huyu huyu namkunguta.
Sasa kamari, wewe ngoja kwanza, naenda kupiga nikuue. Kamari za niliwa hachezi kwa sio kamari za mtaani, za kasino sio hivyo.
Sasa we
Kwamba eti mimi naweza kamari? Mnaga hivyo. Unacheza na mashine, si umeelewa?
Bana, hayo maisha yake mengine ya kamari hayo ni yake binafsi.
Au mnakulana nyinyi kwa nyinyi pale nini?
Hatuwezi kushauri.
Hiyo ipo pia.
Hatuwezi kushauri hayo, lakini kubwa la msingi hata wanayafanya asije huku social media. Kwa sababu hapa kama ingekuwa imetokea hajashuti wala yeye kuposti, sidhani kama tungefikia huku.
Sasa
Kwa haya mambo kama wanayafanya wayafanye huko, ila si huku yasitufikie. Tunakuwa disappointed kwa sababu kuna watu wengi sana, na of course kwenye upande wa ubunge anafanya kazi kubwa sana sana, hamna mtu atayepinga hilo.
Hilo hatuwezi kupinga.
Sasa hatuwezi kushusha thamani ya kile anachokifanya kwa sababu ya story kama hizi. Kwa tunaheshimu sana na heshima yake ni kubwa sana kwenye kile ambacho anakifanya Kigoma mjini, na hatutaki ishuke. Wale wananchi wa pale wenyewe wanakiri kwamba wamepata mbunge ambaye anawasikiliza.
Na ni kweli inaonekana.
Exactly. So hatuwezi kuruhusu vitu kama hivi viwafanye watu wamkose mbunge wao mzuri ambaye wanaye sasa hivi. So Baba Levo kama anatusikia, nafikiri haja yetu ni wewe kuwa tu makini na lile jimbo lako na unajua wewe sasa hivi umebeba
Dhamana ya wana Kigoma mjini.
So sio wewe tena, sio Baba Ruby tena, sio Baba Levo tena. Wewe sasa ni Kigoma. Yaani tukizungumzia Kigoma mjini, chochote unachokifanya ifikirie Kigoma.
Mimi nasema atafanya yoyote, lakini Baba Levo kwa sasa alipofikia inabidi wanasema kila stage na watu wake, abadilishe cycle yake anaifanya kwa watu ambao pengine inaweza kumletea shida. Lifestyle fulani ya kisanii ambayo alikuwa anaishi aipunguze pia, kwa sababu lifestyle ya wasanii na mambo mengi. Leo hii mtu anaweza akaja akakuattack, akatumia kofia yako ya usanii akakuattack kwa namna fulani ambayo ikawa ni mbaya kwenye maneno mtandaoni. Unajua wasanii wana mambo mengi wanafanya.
Sahihi.
Mtu anaweza akaja akavujisha vitu vya ajabu, ila ni mheshimiwa mbunge, lazima uelewe. Kwa hiyo sometimes unapobeba dhamana kubwa kwenye nchi, unajua Baba Levo amebeba dhamana ya nchi, umeelewa? Na ndio maana hata ana diplomatic passport hiyo ambayo kapewa. Kwa hiyo si nzuri, umeelewa? Yaani si nzuri kuonekana kwamba mbunge sasa kamari. Sawa, kama anacheza cheza huko, unajua isionekane.
Ndio ninachokuambia mimi.
Usiwe sasa ndo unaonekana mtu alikuwa involved kwenye kamari, mavurugo yametokea, unasingizia hivi, kumbe ukweli uko hivi.
Kwa mfano mimi nilikuwa sijui kama wanaendeleaga kukutana kwenye kamari.
You see?
Kwa hiyo ilitakiwa ikae hivyo hivyo.
Mimi naitwa Ricky, you can drop your comment hapa chini kuhusiana na hili ambalo Harmonize amelizungumza hapa. Unadhani nini ambacho ungeweza kumshauri Baba Levo katika kipindi hiki ambacho amekuwa mbunge lakini bado matendo yake yanaonekana yamekaa kisanii zaidi? Of course bado ni msanii pia, hatuwezi kukataa hilo. Naitwa Ricky, behind the camera ni KB Pixel. Sarafina Jira alikuwepo akaondoka. Bye bye.